Huyu alikuwa ni Sheikh Abdallah Sanda akiweza kuelezea kuhusiana na swala zima la hali halisi ya maeneo haya, na moja kwa moja tumsikize muhusika ni kipi ambacho anachotuambia. Na asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na tungependa kufahamu kwa majina ni nani, kila mtu hapa, kuna wengine ambao wanakuja na wengine hawawezi kufahamu.
Naitwa Bakari Akida Nuru, ni mzaliwa wa hapa Kipumbwi Mtoni.
Na leo tuko katika eneo hili la tukio hili ambalo tunakuja kulifanya hapa. Hebu kwa tupe historia walau kwa ufupi kuhusiana na mzimu huu ambao tunakuja kushughulikia katika siku ya leo.
Naam. Historia kwa ufupi, huu ni mzimu ambao unaitwa mzimu wa kwa Kibibi. Mzimu huu unajulikana East Africa Mashariki yote. Huu mzimu wanakuja watu kutoka sehemu aina mbalimbali, kutoka Arabuni, wanakuja watu kutoka Tanzania, nje ya Tanzania, Kenya, Uganda, wanakuja watu hapa kuja kuomba matatizo yao au kuomba shida zao. Kisha kuna namna ya kuomba, na kuomba kwenyewe ina maana ukishafika hapa kwanza kuna taratibu, na si kana kwamba hivi ambavyo sisi tulivyoingia. Taratibu ilikuwa ukifika mwanzo wa koko pale unavua viatu, halafu unavua kofia. Ina maana kwamba huyo alokuwa hapa ni mbora na ni mkubwa kuliko wote. Kwa hiyo ukishavua viatu unakuja, kama ni wageni wawili watatu, unakaa, kuna kochi hilo hapo, hilo ni la kukaa wageni. Kisha mwenyewe muhusika ndiyo naingia ndani kwanza kwenda kumuomba bi mkubwa kwamba kuna wageni hapa wameweza kufika. Kwa hiyo nikishamaliza na kuomba kwenyewe, ina maana tunakoka moto nyuma huko, tunachukua vyetezo tunaingia navyo ndani hapo, na ubani wetu na uvumba na udi na marashi. Ukishaingia ndani unamuomba bi mkubwa kumjulisha kwamba kuna wageni wako wamefika hapa, kwa hiyo wana matatizo yao, mimi sijawauliza wana matatizo gani, isipokuwa wewe mwenyewe bi mkubwa utakuja kuwasikiliza matatizo yao waliokuwa nayo. Kwa hiyo kishamaliza kutamka maneno hayo, unawakaribisha. Kama wako wawili au watatu, basi anaingia mmoja mmoja, kama ni shida tofauti tofauti. Kama ni shida aina moja au wote wamekuja kwa pamoja, basi wataingia wote kwa pamoja na wote watalizungumzia au watateuliwa mmoja kuzungumzia ile shida ambayo imewaleta hapa. Wakisha wakamaliza hapo, sasa mimi mwenyewe ndio nawawakilisha pale kwamba bi mkubwa, hawa ni wageni wametoka mbali. Wewe bi mkubwa unafahamika sehemu nyingi sana, na wageni hawa wametoka huko kwa niaba ya kuja kukufuata wewe kwa ajili ya sifa zako zilivyokwenda mbali, kwa ajili ya uwezo wako ulivyokuwa mkubwa. Kwa hiyo leo usiwaangushe wageni hawa, uweze kuwasaidia kile ambacho walichokuja nacho. Kwa hiyo na imani wewe bi mkubwa utawasaidia wageni hawa, kwani umeshawasaidia wengi. Kwa hiyo na huyu au na hawa waliokuja utaweza kuwasaidia. Kwa hiyo hiyo ni taratibu ya kwanza. Kisha ukamaliza hapo, kuna chungu hapo ndani. Chungu kile kinatumika kinamna mbili. Ukisha ukamaliza, ina maana alafu utawaambia kwamba ekeni ahadi ambayo mtakapofanikiwa hayo ambayo mmeyaomba hapa, mtaleta kitu gani? Wengine wanaahidi kuleta ng'ombe, wengine wanaahidi kuleta mbuzi, wengine wanaahidi kuleta vitu aina tofauti tofauti, lakini vinavyohusika, vilivyokuwa haviko nje ya taratibu za kimizimu. Sasa ukisha ukamaliza hapo, utamwambia haya, kama una sadaka yako unaitia humo kwenye chungu. Ina maana sadaka tunajua, yani kimizimu ni pesa. Lazima utoe pesa uweke pale kwenye chungu. Ile inaitwa ni sadaka kwamba bi mkubwa anakupokea au amekupokea sasa. Sasa ina maana mkitoka nje hapa sasa, kama ana ujira sasa kukulipa, hiyo ni nyingine anakulipa. Lakini zile ile fungu ule ujira pale wa bi mkubwa, sio kana kwamba utauacha, hauachiki ule. Ule nao unachukua, na kule ukaenda lipwa ujira unachukua, umeweka mfukoni, watoto wanakwenda chooni. Kwa hiyo hizo ndo taratibu.
Sasa mtu amekwenda huko, Allah akamwezesha kafanikiwa, maana si bi mkubwa anawezesha mtu kufanikiwa. Allah akamwezesha kafanikiwa, basi mtu anakuja kweli na anakumbuka kwamba kule mimi niliweka ahadi. Wengine wanakaa zaidi ya miaka 5. Sasa kweli wewe huyo bi mkubwa kama afanikisha miaka 5, sasa si kiasi cha kwenda tu kumuomba mpaka ukarudi lako umelipata. Tunajua kwamba hii miaka 5 mtu anakaa, lakini lile ambalo analolitafuta akilipata, basi anarudi. Kama ni ng'ombe anakuja kumtoa, na gharama chungu nzima ambazo zinakuja kutoka. Watu wanapiga nyama, watu wanapiga michele, kwa sababu eti bi mkubwa kamfanikisha. Mchinjaji tunachinja hapo nyuma, damu tunachukua damu kwenye chungu, tunakinga pale, tunaleta ndani huku. Wakati huo sasa washazungumza ile kafara yao kwamba tumekuja leo, tumekuja ondoa kafara. Wakishakamaliza hapo kafara ile mnakwenda kuchinja, mnakinga damu tu kidogo kwenye chungu, mnakuja mnaiweka hapo ndani. Sasa unaanza vitisho, ondokeni hapa, asikae mtu, atakatwa mtu mara moja. Maana hivyo lazima uvilete ili kuleta ile morali ya mtu kuogopa, ajue kwamba kweli hapa si sehemu ya mchezo mchezo. Lakini kumbe hakuna lolote, hakuna chochote. Damu ile ambayo utakayoiweka, basi kaa utakavokaa, ukija ukuta imeganda, haijanywiwa. Kuna kitu vinaitwa chano, ukikileta hapa hicho chano, wewe kiweke hicho chano, alafu kaa miaka 2 njoo hapa. Yaani ile miaka 2 kaa kwa mfano, basi ukija yani ile mikate sijui nini haikuta iko vile vile. Lakini sasa hatuwezi kuiacha vile vile kwa sababu ule ulaji. Mtu agiza kile chano ili upate ulaji, amena chano shati kipelekwe alfajiri kule saa 11, maana ajua kuna mkate ule utapata chai na watoto. Sasa utakuja hapa ule mkate wa udokoa kidogo waacha pale. Kama ni mayai pale shati yawe 7, unatoa yai moja unaacha pale. Ndizi ziwe 7, watoa ndizi moja waacha hapo ndani. Miwa hivyo vipande 7, watoa kipande kimoja unaacha pale. Vitumbua viwe 7, watoa kimoja waacha pale. Lakini sasa na tende utadokoa tende moja utaacha halua, maana chano ni vitu vizuri vitupu. Hakuna kitu kibaya hata kimoja. Ukishakamaliza vile watia kapuni warudi nyumbani, maana upigie hesabu kutoka saa 11 hii 12, na maana mpaka nikarudi nyumbani saa 1 ni muda mwafaka, mkate katakata mama watoto, watoto wanapiga chai. Na huku ushatoka na fungu zuri kwamba maisha yanaendelea. Lakini hakuna bi mkubwa anayekula wala hakuna jini anayekula. Yaani bi mkubwa ni nyie wenyewe, majini ni nyie wenyewe, na mzimu ni taswira ya watu au hofu za watu. Yaani fikra zile ambazo zilizojengwa, na fikra hizi jamani, ndugu zanguni, zimejengwa niseme tangu dahali za wazee. Wazee ndio waliwajengesha watu fikra potofu kama hizi na kuwajengesha hofu ambazo za hali ya juu, kiasi cha kwamba wewe ukifika pale ukija kwa sasa pale hapaingiliki. Yaani ile moyo wako ulivyojengwa na ile imani yako ilivyojengwa, unajua kweli kwamba hapa paishi majini, unajua hapa kweli bi mkubwa yupo, unajua hapa kweli hapaingiliki kimchezo mchezo. Lakini kumbe hakuna jini hapa, hakuna bi mkubwa wala bi mdogo, hakuna. Bi mkubwa unampasisha wewe kwa watu, bi mkubwa unamzungumzia wewe, lakini bi mkubwa hajajizungumza yeye hata siku moja, wala watu hawamjui kakaje huyo bi mkubwa, wala watu hawatambui jambo la aina yote, isipokuwa nafsi zao zimebakia kuwa na hofu tangu zilivyojengeshwa hofu hapo awali nyuma kabisa. Na wazee hayo ama siri hizo wamekwenda nazo na hawakuweza kumpa mtu wa aina yoyote yule, na kila ambaye anayefuata nyendo hizi, yani bahati mbaya sana inakuwa kwamba siri hizi mtu anadiriki kufa nazo na wala hafikii kutubia. Watu wanafikia kufa, lakini mtu hafikii kurudi kwa Mola wake na kuona kwamba haya sio. Lakini labda ningependa kuifahamisha jamii na umma mzima kwamba hapa hakuna shetani anaishi hapa. Shetani wana mji wao jamani.
Hapa hakuna shetani anayeishi hapa, wala hakuna kibibi anayeishi hapa. Hicho kibibi toka mwaka ambao sisi hatujulikani kama tutazaliwa au mama zetu kama watazaliwa, chaitwa kibibi, mpaka leo kipo. Maana kimeletwa kibibi. Sasa kama kibibi, ina maana hakifi hichi kibibi. Na hakuna kibibi kilicholetwa, kwa sababu sisi binadamu hakuna hata mmoja ambaye anafahamu mji wa majini ulipo. Kusema kwamba atakwenda ende akamuombe jini mmoja aje muweka hapa ili atulindie mji wetu. Hatufahamu majini wako wapi, na wala sisi hatuna bahati hiyo ya kusema kwamba tuzungumze na majini au tukae na majini au tukakutana na majini tukazungumza kama hivi tunavyokutana sisi binadamu. Kwa hiyo huu inaleta kwamba ni uongo mtupu, ni uzushi mtupu, ambapo watu wamejengeka katika imani hizi za kishirikina, ambapo hakuna hayo yanayozungumzwa kwamba hapa yupo kibibi. Na ukifanikiwa jambo lako, anayekufanikisha ni Allah. Hichi kibanda mimi ndo nimekijenga, kilivunjwa hiki, na kilipovunjwa ilikuwa hakiko hivi.
Na labda kimevunjwa mwaka gani labda?
Kwenye mwaka tuseme 99 au 2000, 97 ndo kilivunjwa hichi.
Na kwa baada ya kuvunjwa ndio wewe ukawa umekiimarisha tena kwa ajili ya kujipatia kipato.
Baada ya kuvunjwa hichi kibanda mimi nimekijenga tuseme kwenye mwaka 2012 ndio nimekijenga hichi kibanda. Tena baada ya kukijenga kwamba tayari na mimi taswira hii ilishaniingia na nilikuwa niko nayo. Sasa nikaona kwamba nitatishaje na mimi, lazima hiki kibanda mimi nije kukisimamisha. Nikisimamisha hichi kibanda ili sasa na mimi niwe natisha kama walivyokuwa wakitisha au wazee hapo nyuma. Na kweli nilifanikiwa. Nilikuwa natisha kweli na nilikuwa naogopea kweli, sio humu kutoka humu Kipumbwi, Mkwaja, Mwera, huko Pangani mpaka Tanga, nafahamika kote, na ina maana kwamba kule nafahamika ni mganga mkubwa, na sehemu yoyote kwamba na uwezo wa kuingia kwenda kufanya shughuli yoyote ile. Lakini sasa watu wananiogopa kwa kuona kwamba na mzimu mkubwa ambao mimi ninaomiliki East Africa wanautambua. Sasa mtu anaona huyu bwana sio mchezo, haingiliki huyu. Sasa watu wanafanya heshima, watu wazima, wengine ni wazee, lakini mtu anakunyenyekea kana kwamba akakutana na mtume. Lakini kumbe si lolote si chochote, watu wanajitafutia tu maheshima makubwa, watu wanapotoka tu nafsi zao. Lakini hapa jamani, hakuna kitu cha aina yote. Hata tukiingia hapo ndani hakuna jambo la aina yote.
Na labda umeweza kuzungumzia kwamba watu walikuwa wakiingia huko ili waweze kuogopeka na kubaki na imani yao kwamba ulikuwa ukiwatisha. Na labda ukiwa wakati unawatisha ulikuwa katika hali gani? Labda je, unakuwa umevaa mavazi gani? Labda aidha unakuwa umejitia yaani muundo gani yani?
Muundo unakuwa ni wa kawaida, yaani kwa sababu nafahamika, basi hata nikija kama hivi na kanzu tu, basi watu wanaendelea kuniogopa vile vile. Ni kwa sababu yanayotisha sio mavazi, ni mtu. Ana vinavotisha zaidi ni vitendo, kwa sababu vitendo vingine ambavyo nilivyokuwa tukivifanya au watu jamii nzima au niseme dunia nzima wanayoyafanya, hayo ndio yanatisha, na nimeahidi kuyazungumza na kuyatolea siri zake yote hayo jamii ifahamu.
Na labda ni vitendo gani ambavyo huwa vinafanyika
Vitendo vinavyofanyika.
kwamba mpaka watu wanabaki wanatishika na wanabaki na imani hiyo?
Vitendo vinavyofanyika ni vikubwa, ndio maana niliahidi kuvitoa katika muhadhara mkubwa, yaani kila mmoja aweze kuvifahamu. Hapa nina imani kwamba kuna watu wachache, lakini ningependa kwamba nivitoe katika jamii kubwa kwenye watu wengi ili waweze kufahamu na wasiweze kutishika tena na mambo kama haya. Kwenda mtafuta yule mnyama, ukimpata huruhusiwi kumfunga katika majani akapata riski mpaka anafika kuja kuchinjwa hapa.
Yani hatakiwi kula. Na maana ile ya kula kuna maana moja pale. Akishiba yule mbuzi au yule mnyama akishiba, ina maana katika kuja kumchinja basi ni lazima atacheua chakula katika kupitia ile ile mirija, yani kile chakula kitakuja na ile ile damu. Kwa hiyo damu ile itaingia, tuseme kile kinyesi au mavi, itakuwa haifai. Yani kwa hiyo anapokuwa na njaa ukimchinja yule, ina maana itakayokuja pale ni damu, hakuna chakula kitakachokweza kuja kuiharibu ile damu. Inakuwa ni damu safi maini kabisa.
Okay, shukrani sana kuweza kutueleza mambo hayo na kuweza kuifahamisha jamii kuhusiana na itikadi hizi ambazo ziko kinyume na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja mtazamaji, nakwambia tumeweza kufahamu mengi mazuri, na baada hapo kuwa nasi kwa ajili ya kuendeleza kufahamu tukio zima lilokwenda kutokea kwa wakati huu. Na mtazamaji wa Ihsaan TV, kama unavyoona hapa, haya ndio maeneo ambayo ng'ombe, mbuzi, wanyama wa aina mbalimbali walikuwa wakija kuchinjiwa katika maeneo haya. Kama unavyoweza kuona kwamba ni sehemu ambayo imekaa ovyo ovyo, lakini kutokana na itikadi ambazo watu walizokuwa nazo, basi walikuwa wakiona kama sehemu tukufu. Na moja kwa moja tuweze kumsikiliza ndugu yetu ni kipi ambacho alichokuwa kikifanya katika maeneo haya. Ndio.
Naam. Haya ni maeneo ya kuchinjia mnyama. Kwa hiyo maeneo haya mnyama akishakaoshwa kule, akishakabidhiwa kule kwa bi mkubwa kama nilivyotoa maelezo awali, kisha analetwa hapa. Akishakaletwa hapa, atalazwa hapa, mchinjaji anakuwa kule, wengine wanamkamata yule mnyama huku na huku. Sasa mimi ninaichukua damu ninakaa eneo hili hili niliposimama hapa, eneo husika, kwamba akishakakatwa, yani hapa sasa wewe unajitia mfadhaiko wewe mwenyewe, ili mradi yani kwamba kulifanyisha ili jambo na mtu aone kwamba hapa sasa si mahala pa mchezo mchezo na ni kubwa. Yani unaanza kujitetemesha wewe mwenyewe namna, na mtu kama atatetereka kidogo hapa, basi unampiga hata kibao, yani kuonyesha ule msisitizo wa sehemu kama hii ambayo ndio unapochukuliwa ile karamu na kupelekewa bi mkubwa. Kwa hiyo kisha katwa ile damu, wewe unaikinga ile damu kwenye chungu. Ukishaikinga ile damu, ukishaikamata hapa mkononi, sasa unachokwenda sasa, unakwenda mbio sasa, unaiwahisha karamu hii kule kwa bi mkubwa. Sasa wale wageni ambao waliobakia pale wakikuona unatokea na hii karamu huku unatetemeka, alafu umewatolea jicho na mnaondokani, njia pia huwa wanazikosea kuzipita. Baada ya mtu kwenda kushoto anakwenda kulia. Unakuja sikia agutia huko kokoni, njia iko wapi? Kashaipotea njia kwa sababu ni mgeni. Ichochoro wakati mwingine, maana hii ya kuja hivi na ya kwenda kule zote zimefanana. Sasa baada ya kuja hii huku ya kutokea kweupe enda ile kule, sasa utamsikia agutia huko kokoni, nimepotea njia iko wapi? Sasa ambia rudi huko haraka, wazidi kumtisha ili mradi kwamba aogope. Kwa hiyo mahala hapa pako hivyo.
Okay, shukrani sana kwanza kutupa maelezo halisi kuhusiana na sehemu hii ambayo watu walikuwa wakileta mifugo yao hapa na inaweza kuteketezwa na kuliwa. Na labda mimi niongeze swali moja kidogo tu kwa je, kama akiwa ni mnyama mkubwa, wanaokula ni wanakijiji au unakula peke yako?
Mara nyingi bwana wanakula sio wana kijiji, isipokuwa mtapeana nyinyi wenyewe ambaye mlokuwa chamani, au ni nyinyi wenyewe mnaoshiriki katika mambo haya, kwa sababu mtu ambaye hashiriki au hana imani hii huwezi kumpelekea nyama akala. Walio wengi huwa wanazikataa nyama hizi. Kwa hiyo tukipeleka hapo kijijini tunachagua. Kuna wazee wengine wamezeeka hata kutembea hawawezi, lakini bado wako ndani ya imani hizi, na tunawapelekea nyama zile, wanakula, aliyobakia tena watu tunapigiana mapande tuliokuwepo. Mtu enda tafuta freezer, unaweka nyama, wewe kazi yako ni kukata kidogo dogo, kupigana mpunga.